Bwana Yesu, tunashukuru kwa nafasi nyingine umetupatia kumega tena mkate wa uzima ambao ndio chakula chetu cha kiroho. Bwana Yesu, ulisema kwenye neno lako, bila wewe hatuwezi kufanya kitu chochote. Hivyo ndio maana tunakuomba na tunanyenyekea. Tiisha viungo vyangu, tiisha viungo vya wanaosikiliza, tiisha vifaa hivi vya vilivyotengenezwa na wanadamu. Tiisha vyote Bwana katika jina la Yesu, ili ujumbe huu ukatoke ukasaidie kila anayehusika kusikia. Na mwisho wa siku Bwana, wewe ndio ukawe ukapate mavuno kwa yale mabadiliko yatakayofanyika kwenye maisha yetu na kwa yale mavuno yatakayopatikana. Baba, wewe ndio ukatukuzwe na kuinuliwa. Ninaomba mimi nishuke nikiwa mwanadamu, wewe ndio ukainuke, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amina, amina, amina,
Amen, amen, amena.
amina. Wapendwa wangu, hili neno la leo ni kama vile nitalirudia kwa vizuri zaidi, kwa sababu nilivyofundisha mara ile ya kwanza nikajikuta nilivyorekodi ya kusikika, na nikasikia tu Roho wa Bwana ananishuhudia kwamba nililitoa kwa haraka haraka. Kwa hiyo nimeliweka vizuri zaidi na maandiko zaidi, ili Bwana Yesu anipe neema nitoe ujumbe vile anavyotaka. Unajua hizi jumbe tukipewaga sio kwamba ni sisi tunang'ang'ana kuzitoa sawa na akili zetu. Neno la Mungu limeshasema katika mwili huu hakuna kilicho chema. Na ninaomba radhi wengi, yani ule ujumbe ulipata Mungu aturehemu, ulipata watu kama 111 hivi. Lakini ni mwanangu mmoja tu alipata mzigo wa kunipigia. Kijana wangu mmoja, mama, ule ujumbe hauna sauti. Sijui hata ilikuwaje. Mimi kwangu mwanzoni ulikuwepo, lakini baadaye ukafutika. Tuyaache hayo. Yote ni mema, na Bwana Yesu anirehemu kwa pale ambapo ni inawezekana kabisa nilipungukiwa umakini. Ni neno hili tulipewa kwamba zipo siri kubwa, tuzijue siri kubwa katika kutafuta kumjua Bwana Yesu kwa moyo wetu wote. Kina mama hapa tunaoingia, pamoja na majukumu yetu kina mama ni mengi. Majukumu ya familia, majukumu ya ndoa, majukumu ya kiuchumi, majukumu ya kihuduma, majukumu unakuta ya watoto wetu. Tuna watoto tunalea, kuna watoto wa kuzaa, kuna watoto wa kila aina wa kiroho. Mungu anaendelee kutupa neema na rehema kwamba tukumbuke hatupotezi muda na tutafute kuhakikisha tusipate thawabu yetu nusunusu. Tusipate thawabu yetu nusunusu. Nimekumbuka kuna ushuhuda mfupi ulitutokea jana na mtumishi wa Mungu. Wapendwa, tuombee sana watumishi wa Mungu. Tulikutana na mtumishi wa Mungu mmoja jana, askofu kwa nchi hizi za kwetu, ambaye tulianza naye kufanya naye huduma zamani, lakini baadaye Mungu akatupa kibali. Tuliaga kwa vizuri tu, tuliaga kwa muda wa miaka 3. Yaani unajua ile unaaga, baba aliaga alafu akaambiwa endelea kutumika mpaka nikwambie siku ya kutoka. Tulitumika nadhani miaka 2.5 kama sio 3. Na tuliaga vizuri, alitupa baraka. Lakini kuna matukio fulani yalitokea kwa yule mtumishi. Jana ni kama vile Mungu alimpa tena nafasi ya yule mtumishi wa Mungu kutengeneza mpendwa, kwa sababu ni matukio ambayo yanahitaji matengenezo kwa upande wake. Na mheshimu sana, ni mtumishi wa Mungu, na ninaomba tu kazi aliyoifanya ni kubwa. Sio hapa, kuna nchi zile za visiwani alikuwa anasafiri. Mungu ampe neema na rehema kutengeneza kabla hajafunga macho yake. Kwa kifupi, yule mtumishi wa Mungu sina uhakika kama ni masharti ya kule alikoingia, sina uhakika kama ni roho yake tu haikuwa na kibali. Baba mtumishi huyu mume wangu alienda akamsalimia kwa jina, uso kwa uso, akatoa na mkono ampe mkono. Yule mtumishi wa Mungu alifanya kama hajasikia, akaishia tu kuitika kwa haraka haraka, akurudisha ule mkono, aliondoka. Mimi yote hayo siyajui kwa sababu nilikuwa sehemu nyingine ya lile duka. Mungu akaruhusu yule mtumishi wa Mungu akapita pembeni yangu hivi.
Unajua sisi tulivyo, labda unajua mtu umefanya naye huduma miaka tuseme sijui mingapi, Mungu wa Israeli, kama miaka 5. Kanisa lake nilikuwa nasimamia kitengo cha matibabu, box lile la mambo ya dharura, mtu sukari ikishuka anahitaji kuchekiwa pressure, anataka kuchekiwa oxygen. Ilikuwa kazi yangu, Mungu tu aliniamrisha kuhakikisha lile box vitu viko sawa, havija expire. Tukawa tuna wabibi wengi na mambo mengine, lakini ninasikitika alinipita kama anifahamu. Ni mzigo. Ni mzigo kwamba tuombee watumishi wa Mungu, na sitaacha kumwombea. Na sisi Mungu atusamee kwa pale ambapo Mungu anaona tulihusika, lakini sio kwamba kanisa lile sisi tuliondoka mapema kabla ya matukio kutokea, kwa sababu lile kanisa limegawanyika kutokana na ile njia ambayo mapito ya maisha yamempitisha. Kanisa limegawanyika kabisa kabisa kabisa. Ila sisi tuliambiwa kutoka mapema kabisa. Na katika wale waliotoka hatujapata kibali eti kwamba wamefungua kanisa sisi tuende hilo kanisa lao kuabudu au kusalimia au kufanya chochote. Hatujapewa hicho kibali. Mpendwa wangu, kuna siri kubwa katika kutafuta uso wa Bwana. Wewe unaweza ukadhania unakuja hapa kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya labda ndugu zako, watu kwenye listi yako ya maombi, inawezekana ni ndefu, inawezekana ni fupi. Lakini hakikisha unavyoenda na Mungu, wewe sikia sauti ya Roho Mtakatifu. Haupotezi muda, nyenyekea. Kuna matokeo, kuna malipo. Tumeona ushuhuda wa mwenzetu wiki iliyopita, jinsi alivyotembea na Mungu toka ameokoka. Ameokoka nini? Chini ya miezi 6. Chini ya miezi 4 niseme. Lakini Mungu, Roho wa Mungu amempendeza, amemjaza. Hakutegemea, hakuwa na nia hiyo. Yeye anang'ang'ana katika hii safari. Yaani neno la Mungu linavyosema wa mwisho atakuwa wa kwanza. Ndio kilichompata yeye. Na nikamwambia sasa, mama yangu, hapa ndio uzidi kunyenyekea. Hapa ndio usijiamini. Hapa ndio usijihesabie kwamba umefika. Kwa sababu bado ndio safari imeanza. Ndio adui ndio anajipanga. Zipo sababu kadhaa, siri kubwa za kutafuta uso wa Bwana. Kwanza, kupata kibali na Bwana. Unataka uwe na kibali na Bwana chochote unachokifanya. Mimi leo nikasema leo ni zamu yangu ya kutoa neno, na majukumu yaliyoko mbele yangu nitafanya, nita adjust kidogo. Matendo 10 inasemaje? 34 na 35. Petro akafumbua kinywa chake samahani, akasema, hakika namtambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Wewe endelea kumcha Bwana, utafute kukubalika na yeye. Mambo mengine ya dunia haya ni mengi, wewe yaache. Unataka ukubalike na Bwana, alafu unataka upate kibali na wanadamu. Methali 3:1-4 inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana nitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisi farakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Wewe mtafute Yesu. Mtafute Yesu kwa kila uwezo uliokuwa nao. Mama mwenzetu jana amesema neno likanisaidia sana. Alisema popote pale tulipo tunaweza kuomba. Tuko kazini, kwenye shughuli zetu, popote pale tunaweza tukaomba. Popote pale tunaweza tukasikiliza neno. Katika hayo mawili, cha tatu ni kwamba kumtafuta Bwana Yesu kwa bidii kuna kusababisha wewe utambulikane na Bwana. Waraka wa Timotheo 2 sura ya 2. Waraka wa Timotheo 2 sura ya 2. Ngoja niende pale nione Bwana Yesu anatuambia nini kwenye andiko hilo. Tuseme mstari tuanzie wa 19.
Inasema kwamba lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Basi katika nyumba kubwa vimo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Samahani, havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Unataka ukubalike na Bwana. Ukatae kuwa chombo ambacho hakijakubalika. Na wala usiangalie shuhuda hizi ambazo kwa mfano, mimi mama fulani alinipa neno la Mungu, nikamjua Yesu, nikaokoka. Mama fulani alinisaidia nikapata moyo. Mama fulani alitumika na Bwana kwa kitu kimoja na kingine. Wewe achana na hayo kabisa. Kwa sababu kawaida ya ubinadamu unaweza ukajikuta imeingia kakiburi kidogo, kakujiona ndio upako sana na vitu kama hivyo. Lakini wewe endelea kumtafuta Bwana sawasawa na mapenzi yake, na wala usiangalie dunia inaenda nini na wala wanadamu wanasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine ni kupata mamlaka ya kiroho. Hebu mmoja wetu asome kama anaweza Luka 10 mstari wa 19. Luka 10 mstari wa 19. Ngoja nimepata mstari unasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nge, nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Pendwa wangu, unachotaka wewe ni kuhakikisha mbinguni wanakujua, na wanakujua kwa mema au kwa mabaya. Wanaokujua wanakujua katika ile hesabu ya wanaoenda mbinguni au wale wasindikizaji. Mambo mengine yasikupotezee. Sababu ya tano ni kupata uongozi wake Roho Mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Yohana 14:23 mpaka 26 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Basi mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Mungu atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Unataka Roho Mtakatifu akuongoze, aone huyu mtu amemaanisha kweli kumtafuta Bwana. Hebu ngoja nimuongoze. Kuna kitu kidogo tu hapa amekosea. Rohoni mwake nia yake ni njema. Rohoni mwake ana nia ya kumtafuta Bwana. Rohoni mwake ana nia asikose mbingu. Ngoja nimsaidie. Unataka Roho Mtakatifu aone, akuongoze, akusaidie. Kama yule ushuhuda wa mama mwenzetu uliyempata, na wengi hapa sasa hivi, wengi tunaongozwa namna hiyo, tunaofuatilia haya maombi ya hapa. Sita, ili upate majibu ya maombi yako sawasawa na mapenzi ya Mungu. Warumi 8 mstari wa 9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Hiyo ndio tulitumia kwenye ule ushuhuda tulioshiriki kwamba kama hujapokea Roho Mtakatifu kwa uhakika, usichoke, usikate tamaa. Endelea tu kumtafuta kwa wakati wake, panapompendeza. Usiwe na pressure, usiwe na haraka, Usiwe na kujiuliza mbona mimi, mbona mimi. Kwa wakati wake atakujaza tu. Acha Yesu arudi akukute wewe nia yako ndani ya moyoni na bidii zako zote ni kwamba unataka umpate Bwana. Katika hilo hilo pia, pointi hiyo pia, Warumi 8:26 na 27 inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Ndicho nilichotoka kusema. Endelea kutafuta. Unawezekana sauti inakwambia wewe unajisumbua tu. Ona hiki, ona mapungufu yako hapa, ona mtoto wako hivi, ona mume wako hivi, ona uchumi wako hivi, ona hujabatizwa, ona hiki, ona kile, ona huwezi kusoma neno la Mungu sawasawa na hivi na hivi. Achana na hizo sauti. Wewe endelea kumtafuta Mungu. Endelea kusema na Bwana. Endelea kupambana. Saa ya kuomba, omba. Tumia mbinu za kila aina. Hakikisha wewe ni unaomba, unafunga unavyoweza, unasoma neno, mawazo yako yawe matakasika. Ukikuta umewazia mtu vibaya, kuwa mwepesi. Wewe peke yako tu, nenda mbele za Bwana katubu. Kama yule mtu una uwezo wa kwenda kumwambia samahani, nimekuwazia vibaya, sawa, tengeneza. Lakini wewe mwenyewe moyoni tubu, nenda mbele za Bwana tubu, mawazo, maneno na matendo. Utakuta mambo mengine ambayo yanaonekana magumu kibinadamu, kumbe kwa Yesu ni mepesi kuliko maelezo. Ukiwaza jinsi ambavyo Mungu aliyeumba mbingu na dunia, shida zetu hizi, mapito yetu haya ni madogo sana kwake. Kwanza alishayajua tangia. Kwanza anajua tutapitia njia hii sasa hivi. Anajua mbeleni tutapitia nini sisi na wanaotuhusu. Hivyo mama mwenzangu, hupotezi muda wako. Zipo siri kubwa sana katika kutafuta kumjua Bwana Yesu kwa moyo wako wote. Na usiridhike kwamba mimi Yesu nishamjua vya kutosha. Ah, nimekaa kwenye wokovu miaka 17. Ah, nimekaa kwenye wokovu miaka 20. Ah, nimekaa sijui miaka mingapi. Usiridhike. Usijidanganye na hicho. Mimi mzigo wangu binafsi, watumishi wa Mungu ninaowajua, ninawaombeaga kwa majina na ninawaombeaga kwa mapito ambayo Roho wa Mungu ananifunulia. Sitakaa nimwambie mtu yoyote hayo mapito. Nitatandikwa vibaya sana. Ninawaombea mmoja baada ya mwingine. Na wewe kuna watumishi wa Mungu, Roho wa Mungu ameweka moyoni mwako, waombee. Wengine hata hawakujui, ila unaambiwa majina yao au unaonyeshwa sura zao. Wewe waombee, mpendwa wangu. Somo letu lisiwe refu sana, limeishia hapo. Bwana Yesu awabariki na tuendelee na maombi ya siku ya leo. Amina. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Amina.